Asante kwa haya machache. Tunaomba tukiamini Baba upo. Na tayari Bwana utatenda. Utaendelea kutuzunguka kama Daudi ulivyompigania, kama Daudi ulivyomtetea, nasi utatutetea. Tuomba tukiamini ya kwamba Baba unatenda. Kama nitajaliwa nitawapa ramani ya hatua hizi mnazoziona. Tukitoka hatua hii hapa tu kidogo kuna unyakuo. Kuna unyakuo wa kanisa hapa kidogo tu. Baada ya unyakuo wa kanisa tunakaa miaka 7 kule. Miaka 7 dhiki kuu duniani inaendelea. Ikiisha dhiki kuu, kabla ya dhiki kuu kuisha mwishoni tunarudi na Yesu. Ndipo Zekaria 14 mstari wa 5 anasema Bwana atakanyaga juu ya mlima Mizeituni. Ndipo atakaposema dunia yote na iwe amani. Mpinga Kristo na nabii wa uongo watakamatwa, watatupwa kwenye jehanamu ya moto. Shetani naye atakamatwa, atatiwa gerezani kwa muda miaka 1000. Kwa miaka 1000 Yesu atatawala duniani pamoja na Kagoma. Na wewe uliamini, na wewe atatawala na wewe kama utavumilia. Kwa kwenye utawala huo tutakaa na Bwana bila magonjwa. Hakuna corona huko, hakuna chanjo huko, hakuna corona wala nini. Baada ya miaka hiyo kidogo ndipo atafunguliwa shetani, naye atapewa muda mdogo aujaribu ulimwengu. Ataruhusu majeshi yaitwayo Gogu na Magogu, watakusanywa dunia yote kwenda kushambulia kambi ya watakatifu pale Yerusalemu. Ndipo Yesu atamwangamiza kwa pumzi ya kuwapo kwake na kutoa hukumu ya milele ya viumbe vyote. Kisha tunaketi na Bwana milele yote. Hawanielewi, wangemshangilia Bwana. Wengine wanasinzia, wengine wanaponda. Yaani mpaka ninachoka. Ninachoka, ngoja watandike fimbo. Fimbo zitapita benchi kwa benchi, kula mba. Kuna filamu moja nimeiona Uganda. Waislamu walijifanya kwenda msikitini. Nani aliiona ile filamu? Akaingia askari mmoja kuwatandika mboko, kanzu zilikuwa zinyebuka namna hii. Na aliwaambia kwenda kuswali, pita, pita. Subiri na ninyi hapa mtatolewa hapo. Kula mboko. Tumesema mnakusanyika. Mliingiaje kanisa? Mchungaji John anapitia hapa. Pakula mboko mpaka mchungaji. Kula mboko mpaka askofu. Kula mboko. Na bado mnaambiwa kaeni moja pale pale, moja kule, mwingine kule, kaeni msame. Kusalimiana ni salamu. Sasa salamu. Yaani anasimama kule, habari asubuhi, mwingine za jioni, uko huko mbali. Usinisogelee, una corona, hata si na corona. Magosha tuacha. Sema Yesu atuambie jegete. Atusaidie jamani, ni hatari. Maana unatetemeka. Sikiza niwaambie. Yaani kama kuna mtu ambaye ni kama kanyani kama kataliwa nikagoma. Yaani mimi sijuagi kama kuna corona. Siku moja nitaka kuingia sehemu nikaba barakoa iko wapi? Barakoa ndio nini? Uvae barakoa. Mpaka barakoa yeye. Ina maana tunaitaka corona ije sasa. Yaani maana tunaitaka ije. Unashangaa tabia ana corona yuko peke yake anatembea anali barakoa kwa. Yuko barakoa tunavaa kujikinga penye mikusanyiko. Sasa tunatembea peke yake na barakoa tu. Au hamjawaona? Yaani anakatiza hapa anaenda shuleni na barakoa. Unatakiwa iweke ukifika shuleni ufanyeje? Ndio uivae, maana uingia kwenye watu. Sasa tunajiindika peke. Niwaulize, hiyo ni corona sio corona? Hata ni barakoa na lenyewe likikunika sana linatengeneza ka corona kake mle ndani. Nililivaa siku moja naenda kuona wagonjwa hospitalini, nilikuwa naomba Mungu nisaidie sasa kuna wagonjwa ziishi. Maana niko na hema fu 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 fu. Yaani mapumzi yangu hayo hayo napumua hayo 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 hayo. Sema ogosha, hivi tutaondolewa hii adha lini? Hebu simama juu mtu wa Mungu.